Kingine, kuna kitu nataka mwanamke wako akifanye.
Kitu gani iko mama?
Ni cha kimila. Akishafanya hicho kitu, basi mimi nitatoa ruksa nyinyi muondoke. Unajua mimi, ukoo wangu na familia yangu hatunaga ndoa za msikiti wala kanisa. Huwa tunafunga ndoa za kimila. Na kama kweli unataka kumuoa binti yangu, kubali nikufungishe ndoa ya kimila.
Mama, kama ambavyo nilivyokuambia kwamba mimi nimezaliwa mjini na nimekulia mjini. Na kuhusiana na swala la kimila, ndoa za kimila, siku zote nimekuwa nikilisikia tu. Sijawahi kulijua kiundani. Lakini kama utanielewesha, mimi niko radhi kufunga ndoa ya kimila. Sitakuwa na kipingamizi chochote mama yangu. Na nitajitahidi tu, nitazungumza na Shami, nitamwambia juu ya hili swala.
Sawa sawa. Nimefurahi sana kuona kwamba umekubali kufunga ndoa ya kimila na mwanangu. Na nitafanya ndoa kubwa sana unajua. Sijawahi kufanya harusi kubwa hapa kwangu ya kimila. Ndio itakuwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo itakuwa furaha kubwa sana kwangu kumfungisha mwanangu ndoa ya kimila. Na pia mkifunga ndoa ya kimila hakuna baya lolote litakalowakuta pindi tu mtakapofunga hiyo ndoa ya kimila.
Nitashukuru sana mama yangu na nitafurahi sana.
Nimefurahi sana mwanangu. Unajua leo nimepata muda mzuri wa kuongea na wewe kijana wangu, mkwelima wangu. Na leo kwa mara ya kwanza nitakuchinjia kuku kuonyesha ile furaha yangu.
Mama bwana, kuku nitafurahi sana mama yangu na nitashukuru sana. Kwa mara ya kwanza nakula kuku wa mkwe wangu.
Yaani mpenzi wangu, hili penzi lilivutala dadi mpaka namkumbuka huyu bwana nani TID. Anasema kama wanipenda, ninundu lizeze nikilala kitandani zeze lani bembeleza.
Nyau mpenzi wangu.
Wewe mwentazimu, wewe unajifanya malaya ulokubu wewe. Wewe naongea na binti ulioshindikana upo.
Dada njoo taratibu. Kwanza mimi sio malaya. Nakupa stop kadi tatu. Kunywa mbili upumzike. Umekuta tu hapo katika mapenzi yao unaingilia wewe kama nani?
Matenzi maliwaya. Mpo kwenye matenzi kwenye maliwaya.
Utajua wewe.
Eti tupo kwenye mapenzi naburudika. Kama umeshazoea kuiba mabwana zetu usibie bwanangu, umesikia eh? Nimemtuza kama ninavyotunza kwenye sidiria. Naomba utulie. Kama unataka kutafuta katafute cha kwako. Una wewe, huyo mwendazimu huyo. Si anajifanya yeye ndo anajua kuiba mabwana za watu, sawa. Family lie, yote maisha nitampata tu kudadeki zake ndio atakapojua kama mimi kengele au nani kudadeki zake.
Mume wangu, mbona unaonekana ni mtu mwenye furaha sana? Kulikoni?
Yaani mke wangu, kwa mara ya kwanza leo nimeshuhudia tabasamu la mama. Yaani sijategemea kabisa. Siku zote tumeishi humu ndani lakini sijawahi kuona tabasamu la mama. Kwa leo nimefurahi sana. Lakini kikubwa zaidi nilichofurahia, tumekaa, tumezungumza, tumecheka, tumefurahi na amenidodosa, alikuwa anataka kufahamu juu ya familia yangu. Natokea wapi, maisha yangu ya huko nyuma. Kwa hiyo ameniambia vitu vingi sana. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo alivyoniambia, amenigusia swala la ndoa mimi na wewe.
Kimoka. Kweli leo mama ana furaha. Yaani mmezungumza mpaka kufikia hatua ya kusema tuoane.
Kabisa.
Hey, alhamdulillah.
Na ukiacha hivyo hajaishia hapo tu. Anataka tufunge ndoa, tena ndoa ya kimila.
Kisofa mtihani kisofa.
Kwenu ya chumvi, una nini lakini mpenzi wangu?
Umechanganyikiwa na nini? Mimi ndo nilokufumania. Nisichanganyikiwe mimi tena unachanganyikiwa wewe. Nimekuona pale na kufuata hea hea unakimbia. Hapa tena unakuja unalia. Shemeji, kwani mwenzio ana nini?
Shemeji, samahani kidogo. Wewe sasa hivi nenda kapumzike. Nenda nyumbani na wewe mwache akapumzike. Maana kuhadisia mimi hapa ama kuhadisia mwenyewe, unaweza roho yako kafanya pa na nyinyi watoto wa kike mna roho ndogo. Basi.
Atakuja kufa. Hatuwezi kukwambia atakuja kufa, mambo ya kustua haya. Tangu nizaliwe sijawahi kuiona mimi, leo nimeiona.
Amesema tuoane ndoa ya kimila.
Na hivyo amenituma nije kuzungumza na wewe. Na mbona kama umebadilika, hauko sawa? Kwani wewe upendi tuoane?
Nisikize mama yangu. Mimi yule ni mama yangu amenizaa mimi. Kwa hiyo siwezi kuacha kuzungumza naye. Hili jambo naomba kwanza nikazungumze naye, afu ndo tuendelee kuzungumza na wewe.
Ah, sawa. Ah, Shunda. Aya, sawa, sawa, hamna shida. Sawa.
Ni nani huyo mama yangu?
Huyu ni Shunda. Ni yule rafiki yangu ambaye nimekuwa nikikwambia kila siku.
Kuona mara nataka kutoka.
Naomba nitoke mara moja, alafu baada ya muda mfupi nitarudi.
Sawa mama yangu, naomba uwe makini.
Basi utaenda kulopoka na kujua.
Nalopoka eh?
Jamani. Sasa mimi sina msiri wako.
Baby, ili swala ni zito sana. Nikikwambia mimi moyo utafanya alafu utayeyia, utakufa. Najua mapigo yako ya moyo. Mapigo yako ya moyo wewe yanakwenda pwi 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 kama sekunde. Hofu yangu nikikwambia leo nikutamie na una pressure wewe, nakujua utapata shida. Nenda nyumbani.
Nenda shemeji, mwache. Mimi nimemlea mwenyewe namjua. Domole.
Bwana Kimoka, ndugu yangu, nimekuita hapa na imani wewe unaweza kuwa msaada kwangu. Sawa sawa, na bila shaka utanisaidia. Kuna changamoto ambayo ninayo haswa nikiwa na drive. Yaani inafika wakati pale mbele pale inakuwa nashindwa kuona kabisa, ni macho yanakuwa kama yana ukungu hivi. Kuna muda sioni kabisa, najikuta naminya breki, nikiminya breki kidogo napata afadhali, basi naika gari kando. Hii hali inanitesa sana. Na haya maswala yatakuwa sio maswala ya kawaida nadhani. Bila shaka ya mambo yatakuwa kishirikina tu. Kwa ndugu yangu, tafadhali wewe naomba unisaidie katika hili niweze kurudi katika hali yangu ya kawaida.
Shunda bana. Nacheka kama mazuri, lakini sio kwamba nakukejeli ndugu yangu, ila najaribu kufikiria tu matatizo yangu mimi mwenyewe yananishinda. Njiti ya kibiriti naona gogo la mnazi. Je, matatizo yako yatakuwaje? Wewe unajua matatizo niliyokuwa nayo mimi. Nawezaje kukusaidia matatizo yako kama hayo? Na umesema macho yanakuwa yanauma, yanatoa machozi ama yanakuwa yanauma kwa staili ipi?
Hayatoi machozi, isipokuwa nikiwa na drive mbele naona tu kama ukungu hivi, lakini nikiwa siendeshi naona kawaida. Kwa ni hali ambayo kidogo hata mimi inaniumiza kichwa, na hata nilivyojaribu kwenda hospitali, daktari ameniambia sina matatizo yoyote yale ya macho.
Maina mdogo wangu, mbona tangu umerudi umeganda tu hapa, usemi kitu? Umepatwa na nini?
Dada, huyu mwanaume ambaye nimemchagua yeye mwanaume wa maisha yangu ananichanganya sana.
Anakuchanganya? Anakuchanganya kivipi? Au mshagombana tena?
Hapana, ila kuna siku nimeona message kwenye simu yake ametuma mwanamke, na toka hiyo siku sijaenda tena nyumbani kwake, ila nilikaa nikafikiria, nikaamua niende, na nilivyoenda Sijamkuta. Kibaya zaidi leo nimemuona na rafiki yake, lakini kila nikimuita hana muda na mimi kabisa. Yaani ipo hea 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 hea, nikashindwa kuongea naye chochote. Kwa hiyo sielewi ana matatizo gani. Sijachoka dada yangu. Nikamwacha yeye endelee na safari zake, mimi nikarudi tena mpaka nyumbani kwake. Baada ya muda akarudi na yule yule rafiki yake nilimkuta naye njiani, lakini wakiwa wanalia, tena wanalia sana. Kila nikimuuliza hataki kuniambia nini kimemsibu. Zaidi tu ya kuniambia jambo ambalo limemsibu, hakiniambia mimi nitapata mlipuko wa moyo na nitakufa kabisa. Kwa hiyo sijui jambo gani, yani amenichanganya ndio mpaka dakika hii najiuliza ni nini kimemkuta, hawa na nini kitu ambacho mpaka mimi nikijua nitapata mpasuko wa moyo.
Na laiti ningekuwa nayo basi ningepewa hata miwani. Kwa hiyo nahitaji msaada wako ndugu yangu.
Yaani hayo ni matatizo ambayo yanafanana kabisa na ya kwangu. Unafahamu kabisa hata mimi pia mke wangu ilikuwa hivyo hivyo. Tunaenda hospitalini, anapimwa kila kipimo, anaonekana uwezo wa kupata ujauzito anao, lakini ujauzito hapati. Shida ni nini? Ni masuala ya kishirikina ndugu yangu, na usipohangaika yatakuja kukutokea makubwa zaidi ya hayo unayoyaona.
Yanaweza kama mambo ya kishirikina
Kabisa ndugu yangu, kwa sababu ukiangalia kuna kila sababu. Wewe unafikiri watu wanapima kila kipimo huonekana shida yoyote, na barabarani huone. Unahisi itakuwa ni nini hiyo? Lakini pia naomba nikushauri tu ni kwamba kwa kipindi hichi ambacho unachoona unaendesha gari huoni mbele, ni vyema ukapumzika. Pumzika tu pembeni, yani endesha, ukiona hali hiyo imekutokea ni vyema ukapumzika. Utakapoona hali hiyo imekaa sawa, utarudi kazini, kwa sababu unaweza ukalazimisha ukagonga mtu alafu ukapata kesi bure.
Hapo kutakuwa kuna kitu. Haiwezekani mtu akwambie, akikwambia jambo utalia. Ningekuomba urudi nyumbani kwake ukamchukue mwende hospitali mkapime,
Tukapime. Sasa kupima kunahusikana nini na hayo matatizo?
maana pengine yeye ameathirika, anaogopa kukwambia, na anahisi akikwambia utakufa kama alivyosema.
Kweli dadangu, hilo jambo unaloliongea litakuwa lina ukweli ndani yake. Acha niende tena, naenda sasa hivi
Maina mdogo wangu, naomba uende huko uwe mpole, umsikilize kwa makini, kisha urudi hapa. Na hata akikujibu vibaya, naomba usifanye chochote. Urudi hapa, mimi nitakupeleka hospitali. Sawa?
kama unavyonijua dada.
Nashukuru kwa ushauri wako rafiki yangu. Yes. Lakini pia nimekumbuka jambo. Mimi na rafiki yangu ambaye ni meneja wangu wa hii gari anaitwa Moses. Nadhani nikikutana naye yule huenda nikapata mwanga walau kidogo, na imani anaweza akanisaidia.
Sawa, hamna shida ndugu yangu. Mimi nikupe pole sana Shunda. Lakini pia Shunda, kuhusu lile swala ambalo tulilozungumza juu ya kuja kukaa nyumbani kwako, kwa upande wangu limekuwa gumu sana, kwa sababu mke wangu pamoja na mama mkwe wamekuwa hawafiki kabisa. Kila nikiwalazimisha hawakubaliani na mimi kutoka katika ile nyumba kwenda kukaa sehemu nyingine. Kwa hiyo naomba usinifikirie vibaya kwa sababu sijakuja kukupa taarifa.
Usijali, usije ukagombana na mkeo kwa sababu ya kwangu mimi. Mimi nadhani yeye amekataa, basi muache. Lakini endapo siku akiwa tayari, basi mnaweza tu mkaja na mkaishi kwangu. Hilo ondoa shaka.
Sawa, nashukuru sana ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi naona nikuache, lakini kuna kiasi kidogo hapa. Kamata. Nitakusaidia saidia kidogo.
Shunda, hakika we ni rafiki mwema sana. Nashukuru sana. Sijui hata nikushukuru vipi, lakini asante sana.
Toka tuzungumze habari ya fedha kwamba uingize kwenye akaunti yangu ni wiki 3 sasa, lakini hata shilingi 200,000 hujaweka katika akaunti. Ni nini tatizo?
Nilitegemea kwamba hizi lawama zote zitanifika, na ni kweli zimeweza kunikuta, lakini hii yote ni kwa kutokujua. Unaweza ukanilaumu bure, Lakini haiko hivyo. Yaani binafsi nafanya kazi kama kawaida, tena nahakikisha nafanya kazi kweli kweli, lakini matokeo yanakuwa tofauti. Nikijaribu tu kuingia barabarani nikiwa naendesha gari, kuna wakati naona ukungu mwingi sana machoni kiasi cha kwamba nashindwa kudrive, najikuta napaki gari pembeni na kuacha kazi. Sasa kama nakuwa sifanyi kazi, hiyo pesa naipata vipi mimi?
Bila shaka utakuwa umeanza kutumia pombe. La sivyo, kama mgonjwa wa macho, si uende hospitali ukapimwa utumie miwani kama mimi? Au wewe unioni mimi natumia miwani kwa sababu ya matatizo ya macho? Unashindwa nini kwenda hospitali kupima macho, ukapewa miwani, ukafanya kazi kwa umakini?
Come on Moses. Kwa unavyoniona mpaka nimefika umri huu, situmii kilevi cha aina yoyote ile. Na kuhusu swala la hospitali, mimi nilichukua hatua ya kwenda hospitali kupima macho, huenda tatizo likawa ni nini, eh? Ikibidi nitibiwe ama nipate miwani, lakini kwa mujibu wa vipimo vya daktari sina maradhi ya aina yoyote yale katika macho yangu.
Mume wangu, nimekusubiri sana utoke huko ulipokuwa umeenda. Mimi pia nimezungumza na mama kuhusiana na swala la ndoa. Kiukweli mimi siliafiki.
Sasa uliafiki kwa sababu gani? Kwani wewe hujui kama kuna ndoa za kimila? Tena isitoshe alichokizungumza mama yako, mimi nimeona ni jambo zuri tu.
Mama yangu, yaani hiyo ndoa unaomaanisha wewe na ndoa anayomaanisha mama ya kimila ni vitu viwili tofauti. Ndoa za kimila zipo, lakini sio hiyo ambayo anaisemea mama. Kwanza kabisa hiyo ndoa inafungwa usiku.
Inafungwa usiku kivipi?
Naomba leo nikuweke wazi. Naomba niwe mkweli kabisa. Ukiamua kuniacha, sawa. Mimi siko tayari kudhulumu nafsi ya mtu. Mume wangu, mama yangu mimi ni mchawi. Sio mganga, mama yangu mimi ni mchawi. Na dhumuni lake la kufunga hii ndoa, ameshaona wewe unafaa kwenye mambo yao ya kichawi. Na tageti yake kubwa ni mimi kufanywa kiraka.
Kiraka? Kiraka ndio nini? Mbona unanichanganya?
Mara ya kwanza umekuja ukalalamika gari linaharibika mara kwa mara. Tumetoa fedha, gari imetengenezwa. Sasa hivi unaleta maradhi. Unalalamika kuhusu kuumwa. Shunda, nenda hospitali kafanye check up, tibiwa, urudi kazi ifanyike. Acha masiara Shunda na fedha.
Come on Moses, eh? Unazungumza kuhusu hospitali, eh? Si nimeshakueleza kwamba mimi hospitali nimekwenda, eh? Na ameniambia kwamba sina matatizo yote kwenye macho yangu. Mimi nadhani ni tuliongea hili kwamba nawezaje kupata mbadala, na ndio sababu tunaongea mpaka sasa. Kama hospitali hakuna tatizo na mimi na matatizo, tutafute njia mbadala. Hayo ndio maneno Moses.
Kwa hiyo wewe unaona tatizo litakuwa ni nini? Mimi nishakwambia habari za hospitali. Wewe unavyohisi sasa umeenda kupima, huna shida. Shida ni nini sasa kwako wewe?
Ewa, hayo ndio maneno bwana Moses. Sawa sawa. Unajua pale kuna kijiwe cha madereva wenzangu pale, mimi nadhani kile kijiwe hakiko sawa, kwa sababu vijana wengi sana wa pale hawapendi kuona maendeleo ya mwenzao. Kwa hiyo wanatamani hata akipata pesa ziishie tu kwenye anasa. Kwa hiyo nahisi huenda wao wakawa wanachangia mimi kuwa hivi.
Yaani kiraka ina maana ya kitu kimoja kinapotoka sehemu inahitajika kitu kingine kije kuziba, au mtu mmoja anapotoka sehemu anahitajika mtu mwingine aje kuziba. Na mtu huyo ni bibi yangu mimi. Bibi yangu mimi alikuwa mshirikina. Yaani alikuwa mshirikina sana. Kwa hiyo lile pengo la bibi natakiwa mimi niende kuziba pale. Mama yangu mimi ameona wewe unafaa kwa matumizi yao, ndio maana yeye amekubali wewe kunioa mimi. Kwa hiyo wewe unakubali kunioa mimi kwa target na mimi nakubali kuolewa na wewe kwa target. Amka mume wangu.
Kumbe hiyo ndio inawezekana pia ndio sababu ya wewe kukimbia. Ulikimbia kwa sababu hiyo? Sasa nisikilize mke wangu. Siku zote nimekuwa nikimheshimu sana mama yako, lakini kwa leo haiwezekani. Mguu wako, mguu wangu, tunaondoka sasa hivi, muda huu. Nachukua begi tunaondoka. Kwa hili siwezi kulivumilia.
Lakini mume wangu, kumbuka mamangu ni mshirikina. Chochote tunachofanya yeye anakiona. Unahisi itakuwa rahisi kweli kwa sisi kutoka hapa?
Nisikilize mimi mke wangu. Kama mimi nilikuja na wewe na nitaondoka na wewe.
Got the sauce, Knake.
Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya.